بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna, katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, wa suq min aswaqil akhirah, na soko miongoni mwa masoko ya akhira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamuomba ya Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Na sisi tunamuomba ya Rabbi atakabalie siamu zetu, atujalie miongoni mwa waliofunga wakasamehewa, miongoni mwa waliofunga wakaachiliwa mbali na moto, miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa amali zao. Na ya Rabbi tumuomba kwa ukarimu wake na rehema zake atuongoze wake zetu na watoto wetu na sisi wenyewe, atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikhwatal iman, tunaendelea bado na maelezo ya tafsiri ya neno yasalunaka zilizokuja ndani ya Qur'an al-Karim. Lakini jana mwisho kabisa wa darsa tulizungumza kwamba tutazungumza walau kwa dakika 10 mpaka 15 kwa mukhtasari tu baadhi ya sifat al-Yahud, sifa za Mayahudi zilizotajwa ndani ya Qur'an al-Karim kwa munasaba wa haya ambayo kwamba yametokea kuuliwa kwa kiongozi wa kidini kule nchini Irani kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea baina ya dola ya Kiirani, dola ya Kiislamu na nchi ya Kimarekani wakiwa wanashirikiana na Mayahudi katika kuipiga vita nchi hii ya Kiislamu. Tukazungumza jana pamoja kwamba na tofauti tulizokuwa nazo baina yetu sisi na hao wengine, lakini sote tunazunguka katika daira moja, daira ya Uislamu, duara la Kiislamu. Na Muislamu anapokuwa ametokea mambo kama haya, ni lazima asimame na Waislamu wenziwe, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sio katika sisi yule ambaye kwamba hatoshughulishwa na mambo ya Waislamu wenziwe wake. Hali imekuwa mbaya, jua watu mwafuatilia habari, Wajua yanayoendelea kule Sharq al-Awsat, Mashariki ya Kati au Middle East, kuchafuka kwa hali hii katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambacho kilitarajiwa kuwa na utulivu kwa Waislamu, kwa sababu zile nchi pale zote takriban zinazungumza lugha moja, kasoro ile ambayo kwamba adakhila iliyoingia kati Myahudi, lakini wote wengine waliobakia wanazungumza lugha moja ya Kiarabu na wote wanazungukwa na umoja wa Kiislamu. Na hili ndio chanzo na sababu kuu kinachowaumiza wale wenzetu mpaka kuwa hawataki ile sehemu kukaa kukatulizana. Sasa Qur'anul Karim, kwa haya ambayo kwamba tuyaona, Muislamu hatakiwi kushangaa nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshazungumza kwamba hawa ni watu ambao kwamba siku zote yasauna fil ardi fasada, wanaenda mbio kufanya ufisadi katika ardhi, wala hawakomi wala hawatoacha. Kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allahu wa yasauna fil ardi fasada, wanaeneza ufisadi katika ardhi. Na ndio maana kitu ambacho kwamba watakiwa ukijua Muislamu, Qur'ani ile ukiisoma, mazungumzo mengi ndani ya Qur'ani pamoja ni kitabu chetu, lakini mwenyewe Allah anasema inna hadha alqur'ana yakussu ala bani Israil, Qur'ani hii inasimulia sana walioyatenda Bani Israil, akthara alladhi hum fihi yakhtalifun, katika yale mambo yao mengi ndio inazungumza Qur'ani. Wewe ukimwangalia Nabii Musa alayhi salam, kutajwa kwake ndani ya Qur'ani ni kwingi zaidi kuliko alivyotajwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika sehemu katika suratu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasul. Akaja akatajwa tena alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amanu bima nuzila ala Muhammad katika surati Muhammad. Akatajwa katika suratu Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, sehemu ya tatu. Akatajwa katika sehemu ya nne suratul Fathi, Muhammadun Rasulullah. Akatajwa katika sehemu ya tano wa idh qala Isa ibn Maryama, ile aya ya mwisho inasema wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sehemu tano imethibiti kwenye Qur'ani kutajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina hili la Muhammad na Ahmad. Ama kuhusiana na khilafu nyingine, je, Taha ni jina lake na Yasini ni jina lake? Hatuingii huko kwa sababu sisi twataja yale yaliyokuwa tunayajua kwa ujumla, yani ambalo ni Muhammad na Ahmad. Sasa Nabii Musa ametajwa kwa wingi sana na hawa Mayahudi. Muislamu unatakiwa uwajue sifa zao. Ukishawajua kwa haya wanayoyafanya, unaona kwamba Qur'ani imewazungumza siku nyingi sana, mengi sana, na wanafahamika kwenye Qur'ani kwa majina matatu. Hawa Mayahudi wanafahamika kwenye Qur'ani kwa majina matatu. Jina la mwanzo wanaitwa Ahlul Kitab. Ahlul Kitab. Ahlul Kitab maana yake ni watu waliopewa kitabu. Watu waliopewa kitabu, Mayahudi nao wanafahamika kwa jina hilo Ahlul Kitab. Kitabu chao wao ni Taurah ambacho kilishushwa kwa Nabii Musa alayhi salam. Kwa jina la mwanzo ni Ahlul Kitab. Jina la pili wanafahamika kwa Al-Yahud, ili jina la Yahudi nalo limekuja, ili Ahlul Kitab limekuja kwenye Qur'ani, na hili jina la Yahudi pia limekuja kwenye nini? Qur'ani. Jina la tatu wanaofahamika nalo ni Banu Israil au Bani Israil, yategemea kwa irabu yake, Banu Israil au Bani Israil. Hayo ndio majina wanaofahamika nayo. Kwa hiyo tukiwazungumza, tukiwataja leo, ima Ahlul Kitab ama Banu Israil au Mayahudi. Sifa yao ya mwanzo kabisa unaotakiwa kuijua Muislamu, hawa mabwana, chuki yao ni kubwa mno kwa Waislamu kuliko chochote unachokijua.
Chuki yao ni kubwa mno kwa Waislamu kuliko chochote unachokijua wewe. Na hii sio kwamba ni maneno ya binadamu amefanya utafiti ndio akaja baadaye akatuambia mabwana hawa wana chuki na Waislamu. Hapana. Aliyothibitisha hili ni Allah mwenyewe katika Qur'anul Karim aliposema, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Wewe Muhammad anaambiwa latajidanna, utaendelea na itakuwa ndio hivyo hivyo kuwaona kwamba hawa Mayahudi watakuwa na uadui mkubwa zaidi juu yenu na wale waliokufuru. Hawa wawili wana uadui mkubwa sana. Latajidanna ashadda nnasi, katika watu adawa wenye uadui, lilladhina amanu, katika kuwachukia wale walioamini, alyahuda ni Mayahudi, walladhina ashraku, hao watu wawili waliokuwa na uadui katika watu, uadui wao wanaofanya kwa walioamini, wa kwanza ni alyahuda walladhina ashraku, Mayahudi na wale washirikina. Ndio maana bwana mmoja wanamtaja baadhi ya walinganizi wanasema alichukua, yeye ni dokta, anaitwa Dr. Mila sijui maarufu yani nasikia, alifanya tafiti kwenye Qur'an, akachukua Qur'an akasema mimi nataka niikosoe hii Qur'ani, nitoe makosa. Akapekua pekua akapekua pekua, akenda kukutana na hii aya, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, kwamba aya hii inathibitisha kwamba waliokuwa na uadui mkubwa katika watu kuwafanyia uadui walioamini ni Mayahudi na wale washirikina, ndio wana uadui mkubwa wa watu wawili. Akasema ili hii Qur'ani tuitoe makosa iwe haina thamani yoyote, ni Mayahudi watoke tu watangaze kwa vinywa vyao na waanzishe urafiki kwa Waislamu, waseme kuanzia sasa hivi sisi na hawa tuko katika hali nzuri, wala hatutaki tena ugomvi nao, na waishi nao kwa wema. Sitakuwa wameikosoa Qur'an, maana Qur'ani inasema hawa wana uadui mkubwa. Sasa nyie nendeni kinyume cha ile Qur'ani inavyotangaza, basi Qur'ani itakuwa imesema uongo. Lakini kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haliwezi kutokea. Na hili latukumbusha wapi? Latukumbusha kwa Abi Lahab. Abi Lahab yuko Makka, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam vituko. Qur'an pamoja na mkewe. Qur'ani yashuka, yeye yuko hai, yasema tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab. Ufupisho wa hizi aya zinathibitisha kwamba huyu Abu Lahab na mkewe wote wataingia katika nini? Katika moto, kwa mambo walikuwa wakiyafanya. Na yeye yuko hai, anazisikia zile aya zinasomwa. Sasa yeye kuprove uongo wa Qur'ani kwamba hichi si kitabu cha kweli, si aingie kwenye Uislamu. Alikuwa akiingia kwenye Uislamu pale pale lile jambo linabatilika kwamba haya maneno haya huyu Muhammad kaja nayo mwenyewe. Lakini kwa vile kwamba Qur'an ni kitabu ambacho chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni muujiza, yule bwana anabaki na kiburi chake kile kile, na ndivyo ilivyo, ndivyo hivyo hivyo, kwa sababu Qur'an yazungumza mambo ya mbele kwa mbele kwa mbele kwa mbele, haiangalii tu hapa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea inasema, walatajidanna aqrabahum mawadda, walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Aya inathibitisha kwamba manasara kidogo wana mapenzi na nini na sisi, kidogo wana mapenzi na Waislamu hawa manasara wa Kristo. Qur'ani inabainisha kwa nini.
Inasema dhalika bi anna minhum qissisina, kwa sababu ndani yake kuna wale waliosoma na watu wacha Mungu, wa annahum la yastakbirun, hawana kiburi. Tena kwa fi'lu mudhari vile vile kwamba ndivyo hivyo, hawana kiburi. Unaweza ukakaa na huu upande wa kinasara ukazungumza naye na akiifahamu haki anakuwa mwepesi kuingia kwenye Uislamu. Roho zao kidogo zina nini ule unafuu tofauti na hawa tuliowataja mwanzo Mayahudi. Hawa ni uadui kwenda mbele tu, hawana urafiki kabisa na Waislamu, wala haitotokea kitu hicho katika historia. Hiyo ni sifa ya mwanzo, lazima ujue Muislamu kwamba wale ni maadui. Jambo la pili katika sifa yao, tutataja sifa kama tano tu ili tuweze kuingia kwenye darsa yetu. Jambo la pili katika sifa yao waliokuwa nayo ni al-inad, ubishi. Ubishi ni jambo zito sana wanalo, na hili ni sifa imewaambata mpaka kiami saa, kwamba wao ni watu wa kuminyana katika kila kitu. Kwa mfano, kabla ya hivi haya machafuko yaliyotokea haya hivi juzi Alhamis na Ijumaa na leo na kuendelea, kuanzia Ijumaa mpaka sasa hivi, watu wengi wamezungumza kwamba bwana, msisababishi haya mambo, yataleta uchafuzi wa kwenye hii kanda nzima, watu wataharibikiwa, maisha yatachafuka, cheche itakayotoka hapa itakuwa nzito, hapa Mashariki ya Kati kwajulikanwa, msifanye hivi, msifanye hivi. Lakini al-inad ile aliyokuwa nayo, ubishi na kutaka kwamba yeye siku zote awe ni sahibul kalima, ndio kwamba ndio mwenye neno katika ile sehemu. Huu ubishi huu ni azal na azal, tangu zama na zama. Wanakatazwa jambo, wao lile jambo hawasikizi watu, wanafanya vile wanavyotaka wao. Kisa maarufu tukijua, tukisoma kwenye Qur'anul Karim, walipewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliambiwa vipi? Wasivue katika siku ya nini? Ya Jumamosi. Wasaluhum anil qaryati allati kanat hadirata al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ile siku waliokatazwa wasivue ndio siku ambao kwamba samaki wanakuwa wako wengi katika bahari, ndio wanakuwa wengi. Sasa wao ule ujanja wao na ubishi waliokuwa nao, wamekatazwa wasivue siku ya Jumamosi, wanapeleka mishipi yao na wanapeleka nyavu zao usiku ile, usiku wa Ijumaa wanapeleka, alafu asubuhi Jumamosi unawaona wamekaa wanasema, sisi tumeambiwa tusivue Jumamosi, hatuvui, lakini wamezilaza nyavu zao kwenye bahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, analielezea tukio lao lile, wasaluhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Sasa wao katika ile jamii yao, baada ya ile sheria kuja kwamba wao wasivue siku ya Jumamosi, wakagawanyika katika makundi haya matatu. Makundi matatu baada ya ile amri kushuka, msivue Jumamosi, wakagawanyika makundi matatu. Kundi la mwanzo, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Kukawa kuna kundi limekwenda likawapa nasaha lile kundi lililokusudia kwenda kuvua, jamani, nyie si mmekatazwa msivue Jumamosi? Kwa hiyo mpaka hapa tuna makundi mangapi? Mawili. Kuna kundi lataka kuvua na kuna kundi limetoka likaenda kuwapa nasaha wale, bwana, jamani, si mmeambiwa nyie msivue siku ya Jumamosi? Mawili hayo. Likaja kundi la tatu likawaambia, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida.
Kundi la tatu limekwenda kuwaambia hao wenye kutoa nasaha, nyie mbona mwawapa mawaidha watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu kawahukumia wao kuangamizwa? Allahu mulikum au muadhibuhum adhaban shadida. Lile kundi linalotoa nasaha likasema ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, sisi tutafuta udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu halafu tujisafishe. Kwa makundi matatu hayo, linalotaka kuvua, lililokwenda kutoa nasaha, lililokwenda kuwalaumu wanaotoa nasaha kwa nini wametoa nasaha. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau kile ambacho kwamba wamekumbushiwa kwamba bwana, nyie msivue, kwa nini mwafanya hivi? Angalia hukumu za Mwenyezi Mungu zilizokuja. Anjaina alladhina yanhauna anis su, tukawaokoa wale ambao kwamba wenye kukataza mabaya, likaokolewa kundi la kwanza. Wa akhadna alladhina dhalamu biadhabin ba'isin bima kanu yafsukun, na wale waliodhulumu nafsi zao wakaingizwa kwenye nini? Kwenye adhabu. Allah hakutaja hukumu ya kundi la tatu lililokwenda kutoa nasaha kuambia wale, kuwalaumu, mbona nyie mwenda kuwafanyia viwe? Hakutaja nini kawafanyia. Wanawachuoni, baadhi ya wanawachuoni, ikiwa dhakira yangu haijanihini, wanasema hawa walikwenda kuwazuia hawa wasitoe nasaha waliunganishwa na kile kikundi kilichoangamizwa. Kwa kikundi kilichookoka kikawa ni hichi kimoja, kile chenye kutoa nasaha ndio kikaokolewa. Ama kile kilichoenda kulaumu kwa wale watoaji nasaha kiliunganishwa na wale waliofanya makosa. Japo kwamba Qur'ani haikutaja, ni jitihada wanawachuoni kwamba kuonesha wewe unapochukia baya, ndio lile tunalolisema siku zote. Siku zote yule mtu ambaye kwamba ameona munkar kisha asiuzuie ule munkari mbele yake, akaufurahia akauchekea, anahesabika ni sawasawa na yule mtu aliyofanya ule nini munkar. Hata kama ukushuhudia, kwa mfano ulikuwa pembeni kabisa, kosa limefanyika huko, siku ya pili wewe ndio ukaja kupata habari, bwana, wajua kuna kosa moja mbili tatu lafanyika, ukalichekea lile kosa linalofanyika na wewe ukuwepo ile siku iliyofanyika, unaingizwa kwenye kikundi kile. Kwa hili ni kosa la Bani Israili nalo la inadi, ubishi wao. Kosa la tatu, matatizo yao matatu ni watu kuwa na kuwafanyia istihza mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istihza mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wao ni kuwachezea shere, bali sio tu kuwachezea shere, kuwaua. Wamefikia hadi hiyo, kuwaua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni mwa mikasa ilielezewa kwenye Qur'ani ya kuwafanyia mitume istihza, imetajwa mikasa kama miwili, mingi, lakini naikumbuka sasa hivi miwili. La kwanza, walimwambia Nabii Musa alayhi salam, arina Allaha jahra, tuoneshe Mwenyezi Mungu mbele yetu tumuone hapa, tumechoka kusikia habari zake. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, ikawachukua umauti wanaona hivi hivi, tandhurun, wakafilia mbali wote wale walioomba kumuona Mwenyezi Mungu. Baada ya kufa na tukio lile, Mwenyezi Mungu anasema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, wakafufuliwa tena waone, je, watashukuru au hawashukuru? Wameuliwa alafu wakapewa uhai tena. Hilo tukio la mwanzo. La pili, hichi ni kisa maarufu. Kulikuwa na bwana mmoja katika Bani Israili, yeye alikuwa na uwezo na alikuwa hana mrithi isipokuwa ni mtoto wa ndugu yake. Huyu mtoto wa mdogo wake ambaye anamuita yule bwana mwenye uwezo, huyu mtoto anamuita yule bwana mwenye uwezo, anamuita ammi, ammi yake. Anamuona hafi na yeye anataka arithi zile mali. Huyu bwana akaenda zake akapanga mikakati, akaenda kumuua ammi yake, kamuua kabisa. Kisha baada ya kumuua, Akamchukua akenda naye akamweka kwenye nyumba ya mtu mwingine. Watu wamepambaukiwa asubuhi namna hii, waona maiti nyumba ya mtu. Makabila wale Bani Israeli wenyewe kwa wenyewe wakataka kupigana. Jamani, si visa vya Adinacha hivi, ni Qur'ani ndio inasimulia hivi. Wakataka kupigana wenyewe kwa wenyewe, kwamba yule iliyokutwa maiti nyuma nje kwake ya nyumba akaonekana kwamba ndo ameua, na yeye asema hajaua, na wale wenye yule maiti wanasema umemuua mtu wetu. Wakataka kupigana na kuuana. Akatoka mwenye busara na hikma akasema, jamani, mwataka mpigane nyie na ilhali mna mtume baina yenu? Sasa tukiwa tuna mtume tufanye nini? Twendeni basi tukamuulize ili atuambie aliyemuua huyu mtu ni nani. Wakasema umeshauri. Wakatoka wakenda zao mpaka kwa Nabii Musa. Wao wenyewe ndio wametoka na azma ile, sio kama wameitwa na Nabii Musa. Wao wenyewe kwa hiari yao wakenda wakamuelezea Nabii Musa lile tukio lilotokea. Nabii Musa akawaambia, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anachowaamrisheni mchinje ng'ombe. Babu njoka yako, njoo, siogope, sikufanyi kitu. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Musa anawaambia kaumu yake, Mwenyezi Mungu anawaamrisheni mchinje ng'ombe. Wakamwambia vipi? Atattakhidhuna huzwa, wewe mbona waleta mambo ya ajabu ya ajabu, waleta mambo kama vile sisi watufanya ni wajinga, hatujielewi. Huko serious wewe? Mtume wa Mwenyezi Mungu anamwambia hivyo. Nabii Musa anamwambia a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ajikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa yale walioyasema. Wao wameambiwa wachinje ng'ombe, walikuwa wakichukua ng'ombe yoyote wakimchinja, shughuli imefanya nini? Imekwisha. Na hii inakufundisha Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha Waislamu sehemu nyingi, anawaambia jamani, ninapowaamrisheni jambo msitafute kuyauliza uliza, fanyeni vile mlivyoamrisha. Maana siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake, amekaa na masahaba, kukawa pale Mtume akawaambia masahaba zake kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha haji juu yenu, mkahiji. Faqama al-Aqra' bin Habis radiyallahu anhu, sahaba huyu al-Aqra' bin Habis akasimama akamuuliza, afi kulli amin ya Rasulullah, je, ni kila mwaka hii hija ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika mpaka akabadilika ule uso wake, asema lau qultu na'am, ningelisema ndiyo, la wajabat, ingewajibika kwamba kila mwaka mtu ufunge safari uende zako Maka. Lakini hebu mkielezwa jambo, umeambiwa wewe fanya hivi, unajua ukishaambiwa wajibu fanya hivi, basi ile kadri ya ukifanya ushautekeleza ule wajibu umeondoka. Sio tena uanze kupekua pekua, utakwenda kukutana na uzito na utashadidishwa, mwisho utakuja ukiambiwa na baba yako nyumbani, kaioshe gari au kasafishe pale nje, nenda ukafanye kile kitendo cha kusafisha pale nje, usimuulize maswali mengi. Ukimuuliza mzee ataanza kutoa tafsiri, fanya kule na ufanye hivi na iwe ni kila siku ili jambo, ilhali ungetekeleza wajibu hata mdogo wa kutekeleza kusafisha, basi umeanguka ule wajibu kwako wewe. Sasa wao waliambiwa wachinje tu, wakauliza maswali, ng'ombe huyo wa design gani? Ng'ombe huyo awe hivi, kasome mwenyewe katika Suratul Baqara, mpaka wakasema kwamba innal baqara tashabaha alaina wa inna, mpaka wakaambiwa tafute ng'ombe yuko hivi. Walimtafuta katika sehemu yao hakuwepo isipokuwa ndio ng'ombe huyo huyo tu ndio aliopatikana. Safra ufaqi'u law, sijui hivi, la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha, hana hata nini ile alama yoyote.
Wakamwambia alana ji'ta bilhaq, sasa hivi umetuletea tunalolitaka. Fadhabahuha, wakamchinja. Sasa angalia walipomchinja yule ng'ombe, wakamchinja wakamaliza, wakawambia wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna dhribuhu bibadhiha, chukueni baadhi ya kiungo cha huyo ng'ombe mumpige yule mtu aliyekufa. Wanaochuoni wakaeleza kiungo gani kilichotumika, je, ni ulimi au ni mkia? Hayo Mwenyezi Mungu awaambia tufadhribu baadhi, chukua mumpige. Wakachukua wakampiga yule bwana, amekufa wanamuona, wakampiga pa, yule bwana akainuka akasema, aleniua ni fulani bin fulani bin fulani. Baada ya kuinuka yule bwana kusema, akarudi kwenye umauti wake. Mashekhe wale, eti mashekhe, astaghfirullah, wale mabwana, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, wakasema hatujawahi kuona tukio kama hili la mtu kuinuka alafu akazungumza mambo kama mtu kafa alafu azungumza, nyoyo zao zikawa ngumu. Na hii ni sifa mojawapo waliokuwa nao, wana ususuanzi, ugumu wa nyoyo. Qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, kama jiwe, au ashaddu qaswa, au zaidi wa jiwe, kwa sababu wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, yako mawe yanatoa nini? Maji, chirizika maji. Wa inna minha lama yashaqqaqu wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, mengine yanaporomoka kwa khashia ya Mwenyezi Mungu, mawe hayo. Lakini Mayahudi shekhe hawafai. Sifa nyingine ya mwisho tumalizie, tuende kwenye darsa yetu. Hawa mashekhe hawaridhiki. Mwenyezi Mungu amewahukumia kitu kinachoitwa adhilla wal maskana. Maskana ni maana yake ni kukosa utulivu wa roho. Hata wamiliki kitu gani hawawezi kutulia, wana ule kutokikinai, hawakinai hata siku moja. Wao sasa hivi nyie angalieni ulimwengu sasa hivi umeshikwa na nani? Si wao ndio walioshika ulimwengu, kila kitu wao wana control. We angalieni jinsi walivyokuwa, yani na nguvu ile waliokuwa nayo, lakini mpaka sasa hivi hujui wanachokitafuta ni kitu gani. Ukisoma Qur'ani utajua ni ile maskana waliopewa na Mwenyezi Mungu kwamba wao hawatoridhika mpaka kiyama saa. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, dhuribat alaihimudhilla, wameandikiwa wao kupigiwa muhuri udhalili, utwevu kuwa chini. Aina ma thuqifu, popote watapokwenda, na hawatopata huo, watakuwa katika hali hiyo, isipokuwa illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas, isipokuwa wasaidiwe kutokamana na sheria ya Mwenyezi Mungu, wakae chini ya dola ya Kiislamu, walipe kodi, watakuwa kidogo wako katika ustaarabu. Au hablin minan nas, ndio kama hivyo wamerushiwa kamba na Marekani, ndio anemsaidia. Sasa hivi huyu Marekani ndio anemwangalia na akamlinda, akamwambia mara hii mimi naingia vita, ninachotaka wewe utangaze tangu siku ya mwanzo kama uko na mimi, usije ukafanya kama siku zile vita vya June ile vya siku 12 ulichelewa kutangaza kama uko na mimi, nikajitoa peke yangu, nimepata madhara makubwa. Sasa hivi mara hii nataka utangaze mapema kama uko na mimi. Katangaza mapema Marekani kama operation tunaifanya katika ile nchi ya Iran, ni mimi nimeshiriki na mtoto wangu. Marekani asema namna hiyo, kwa maana hivyo sio kasema mtoto wake, tumeshiriki mimi na Muisraeli kwa pamoja. Na ili ilikuwa shiriki, ndio wakafanya haya mafisadi makubwa. Dhuribat alaihim dhilla aina ma thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min Allah wabau bighadabin min Allah, wana ghadhabu za Mwenyezi Mungu wao. Wadhuribat alaihim almaskana, na wameandikiwa vile vile kutokuwa na kukinai. Kwa nini? Allah anaeleza sababu, dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna al-anbiyaa bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ndiyo tabia zao. Lakini la mwisho kabisa ninachomalizia nacho, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwenye Qur'anul Karim kwamba hawa watu hawatoishi kwa raha, siku zote kutakuwa na kikundi kitachowashughulisha na kuwafanya wasiwe na raha ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Hawatokaa kwa raha hata siku moja. Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yaumil qiyama man yasumuhum su'al adhab. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, la yab'athanna alaihim, atawatumiliza kwa wao juu ya wao, man yasumuhum su'al adhab, atakiwapelekea aina mbalimbali za adhabu. Kabla ya mwaka ilikuwa ni Hamasi, kabla ya mwaka huu Hizbullah, sijui siku zote watakuwa na watu man yasumuhum su'a al-adhab, hawatoishi kwa raha hata siku moja, watakuwa na udhalili na hali ya kuwa hivi na kuwa kusaidiwa na yule na kusaidiwa na yule kiongozi aliokuwa wa wapi yule wa Ujerumani yule ambaye aliuawa yule, kuuliwa kwake kuna maneno mengi, kauliwa vipi au yuko hai au yuko hivi. Hitler yule aliwaua wengi hao, kisha akawabakisha kikundi tu, akasema taraktu, nimebakisha hichi kikundi cha hawa ili ulimwengu uje ujue kwa nini mimi niliwafanyia jambo kama lile. Leo ndio hicho kikundi ambao hawazidi idadi yao hata milioni ngapi? Milioni 10, sijui kama wanadhidi. Pale Israeli wako labda milioni ngapi tu kadhaa, lakini angalia vurugu walizokuwa nazo ndani ya ulimwengu, hakukaliki, wanasababisha wao ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo Muislamu, kila ukimaliza kuswali kwenye huu mwezi wa Ramadhani, watilie dua mbaya kabisa. Hicho ndio unachokimiliki wewe, unachokimiliki wewe kwa wakati wetu huu ni dua. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Waislamu popote walipo, na wao walaani. Dua ndio miliki, kwa sababu Muislamu anachomiliki addu'a silahul mu'min, dua si ndio silaha ya muumini. Sasa ukiwa huiamini dua yako hiyo peke yake ni ishkali, tutengeze nini akida yako ili ukawe sawa sawa. Baada ya kusema hayo, sasa turudi tumaliziane katika zile aya zetu za jana ili tupate kusogea mbele. Kina mzee Fauzi wanatamani tuingie kule kwenye Anfal. Haya, inshallah. Shekhe, aya ya jana na ya juzi tulikuwa tunazungumza ahkamu za wanawake, lakini kwa sisi za tuhusu kwa sababu zina msingi mkubwa na tumeelezea vizuri kadri Allah alivyotuwezesha. Aya inasema wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza wewe kuhusiana na hedhi. Qul huwa adhan, uchafu. Fatazilu nisaa fil mahid, wanawake wakimbieni, msiwaendee katika kipindi hicho. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurn fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Tumetoa suala la mwanzo tukasema ni nini hukumu ya mtu ambaye kwamba atakayeponyokwa akaenda katika kipindi cha ile ada ya kimwezi akafanya jambo ambalo kwamba sheria limemzuia asifanye. Tukasema kwamba mtu namna hii anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, atauba wal istighfar, lakini la pili atoe kitu kinachoitwa dinaru alfirash, dinari ya tandiko. Nayo hii dinari alfirash sio wanaochuoni wote walikubali. Kuna wengine wanasema yatosha kutubia na inatosha kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Swala la dinari halipo, kwa sababu mali ya mtu haitakiwi kutoka isipokuwa kwa dalili ya kisheria iliyokuwa wazi, na hapa hakuna dalili iliyokuwa wazi. Ndio maana baadhi ya wanachuoni ni jambo wamelikataa, wakiwemo mashekhe wengi muasirin. Kuna shekhe namjua muasirin yuko hai, ye anafutu swala hili kwamba hakuna haja zaidi ya toba na kuomba msamaha. Lakini ukichukua kwa kauli ya dinari kwamba utoe dinari, dinari moja ni sawasawa na gramu 4.25 tumesema, na sasa hivi gramu moja ya dhahabu inafika takriban 450,000 ikiwa sijakosea. Kwa utachukua 450,000 utaipiga mara 4, alafu utatafuta robo yake, ndio itakuwa kafara ya mtu aliyofanya kitendo hicho.
Swala la pili, hilo la kwanza tumesema kuna masala matano kwenye aya hii. Swala la pili nini mata yahilu, ni wakati gani mwanamke anakuwa halali kwa mwanamme baada ya kutoka kwenye ile ada yake? Wakati gani anakuwa ni halali? Baada ya tu ya kupata tohara au baada ya kwamba lazima aende akakoge, baada ya kwamba ameingia siku zake zile saba akapata tohara, kwa maana akaona ile kusafishika. Je, pale pale kipindi kile cha kwamba amesafishika inajuzu kwa huyu mwanamme kufanya mambo ya kifamilia, au ni lazima huyu bibi aende akajisafishe kwa kukoga kisha ndio inaruhusiwa? Swala hili ni katika masala ambayo kwamba wanasema baadhi wanawachuoni ni lazima mwanamke akakoge kwanza, ajisafishe, ndiyo mwanamme ataruhusiwa kuenda kwenye kitendo kile cha kifamilia. Na ushahidi wa jambo hilo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msi wakurubie mpaka yatuhurna, wapate tohara. Kisha angalia hichi kitendo cha pili kinachofuata, fa idha tatahharna, te zimekuja mara mbili. Maana yake kwamba ile ya mwanzo ya tuhurna ni yeye mwenyewe, kitendo cha hakihitaji yani yule mwanamke kuleta vurugu zake wala kama wenyewe wanavyosema, yani anasema kwamba kitendo kile cha mwanzo ya tuhurna ni yeye mwenyewe, mwanamke atoharika mwenyewe, maumbile katoharika, Mwenyezi Mungu amempangia vile. Lakini tataharna ni kitendo cha yeye kwenda kukifanya sasa, na hichi ndio ambacho kwamba Allah anakitaka. Fa idha tatahharna, ingekuwa anataka kile cha mwanzo angesema fa idha tahurna, na ikiwa watataharika faatuhunna, waendeeni. Lakini madamu amesema fa idha tatahharna, maana yake kwamba akusudia kile cha mwanzo, sio hichi cha ngapi, cha pili. Sijui imeeleweka hiyo kadhia. Yani ya mwanzo ni ile ambayo kwamba ni kwamba kaona kukatika kwa ile hali ya kimwili. Sitakutaja kwa sababu naona kuna leo kidogo darsa imevamiwa. Kukatika ile hali ya kimwili, ikikatika ile sasa, ile ni ya mwanzo. Ikishakatika ile, kwa mfano tujalie ni wa siku saba, ikakatika baada ya siku saba, akaona jafafu, kukauka, au akaona ule weupe wenye kufidisha utohara, ile ndio wala takrabuhunna hatta yatuhurna. Lakini sasa fa idha tatahharna, sasa kwenda kukoga josho, faatuhunna, waendeeni. Sasa baadhi ya wanaochuoni, baadhi ya madhehebu mengine, wao wanachozungumza ni kwamba ile kutoharika tu inatosha, sio lazima akakoge nini josho, hailazimiki. Maadamu kishapata tohara yake basi yatosha mtu aende akafanye mambo ya kifamilia. Lakini jumhuri ya wanaochuoni walio wengi wanasema hapana, suala hili ni lazima mpaka akakoge, ajisafishe vizuri na kwa njia zile zinazoelekezwa ambazo ni wajibu. Wajua, tukisema hivi tunasema ni wajibu kwa sababu kuna mwingine anaweza akaona ni swala la kawaida. Shekhe, kujua mwanamke mambo haya ni wajibu kwa sababu yanaambatana na dini yake, ajue laogwa vipi hilo na kujisafisha ni vipi.
Lazima. Asipojua hivyo, ina maana kuna mambo mingi ya ahkamu anaweza ikawa yanafanya nini, yanampita. Hilo la kwanza. La pili ni huyu mwanamke, kumbuka jana niliulizwa hili swali, kapata hii hali usiku akatoharika, saa 6 saa 7 akatoharika. Baada ya kutoharika akaona acheleweshe, atajisafisha na kukoga nini asubuhi kabla ya alfajiri. Tumeelewana vizuri? Ilipofika alfajiri, yule mwanamke akapitiwa, akaingia na saumu akiwa yuko katika hali ile ya kwamba yeye bado yuko ndani ya hadathi kubwa, josho kubwa, yuko katika hali kama ile. Nini hukumu ya saumu yake? Kwa sababu tukizungumza josho kubwa, josho kubwa ni josho la linalopatikana kwa sababu ya mambo ya kifamilia, na josho kubwa vile vile linapatikana kwa sababu hii ya ada ya mwanamke ya nini, ya kimwezi. Yote haya ni majosho makubwa, na hata katika uogaji wake yote mawili yanafanya nini, yanafanana. Kinachotofautiana kwamba tu ni nia. Huyu atatia nia kwamba anajisafisha kwa ajili ya josho kubwa lililosababishwa na kitu kadhaa, na huyu josho kubwa lililosababishwa na kitu kadhaa. Sasa wote wawili hawa, mwenye josho hili na mwenye josho hili, wanatakiwa wahakikishe watokamane na lile josho kabla ya kuingia nini, alfajiri. Josho la kifamilia, mtu ambaye kwamba alikutana na kifamilia, na huyu ambaye kwamba ni ada ya kimwezi, wote wawili kabla alfajiri wanatakiwa watoke katika hali ile. Sasa wakiingiliwa na alfajiri bila ya kukusudia, wote wawili wako kwenye usalama, isipokuwa wafanye upesi, wakoge ili waondoke wote wawili bila ya kukusudia, hakuna tatizo. Kuna madhhab ambayo kwamba imezungumza suala la ihtiyati, tahadhari, kwamba lau kama ameingiliwa na hali ile aendelee kufunga, lakini siku aje afanye nini, ailipe kwa tahadhari tu, kwa tahadhari tu. Sasa tuzungumze katika hali ya umaksudi, kaingiliwa na maksudi na hii hali mpaka alfajiri ikamgongea, yuko vile na alikuwa na uwezo wa kwenda kukoga na akawa katika hali ya usalama. Sijui jamani, tuko pamoja au twakimbiana kimbiana? Pamoja bora usiwe pamoja. Sasa huyu mwenye josho kubwa anatakiwa akoge kabla alfajiri. Alfajiri ikimwingilia kwa maksudi, kwa maksudi, kwa maksudi, ili neno maksudi liweke, kafanya maksudi, alikuwa na uwezo. Madhhab ya Kiibadhi, huyu mtu hana somo, huyu mtu hana somo, kwa sababu anasema katika masharti ya kusihi saumu ni mtu kutoharika kutokamana na josho kubwa, na hii josho hili linafanana na lile josho la lile la tunalolizungumza katika aya yetu hii. Tuelewane hivyo hivyo, tumeelewana vizuri eh? Haya. Na sio tu kufananisha, bali wana ushahidi ya hadithi ya Abi Huraira inayosema man asbaha junuban asbaha muftira. Hadithi iko kwenye vitabu vya Sunna. Atakiamka katika hali ile, ameamka katika hali ya kuwa amefungua. Sawa. Madhhab nyingine wanasema kwamba anayeamka katika hali hii yuko salama na saumu yake ni sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiamka katika hali hiyo na akifunga kama kawaida, kwa hadithi ya Ummu Salama na hadithi ya Aisha radhiyallahu anhum jami'an. Hadithi hii wameitegemea, wanasema, wanaelezea Aisha na Ummu Salama, wanasema sallallahu Aisha radhiyallahu anha na Ummu Salama radhiyallahu anha, wanasema Mtume ilikuwa akiamka katika hali hii Na anafanya nini? Anafunga. Aisha radhiallahu anha na Umm Salama, Mtume alikuwa akiamka hivi na anafunga. Sasa na hawa wana hadithi ya Abu Huraira asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man asbaha junuban asbaha muftira. Hii ni hadithi ya kauli ya maneno kwamba Mtume kasema. Hawa wana kitendo kwamba Mtume ilikuwa akiamka yuko katika hali ile. Huku tuna maneno na huku tuna kitendo. Kwenye usulul fiqh inapokutana kauli na fiili, kinachotangulizwa ni kauli, fiili inawekwa pembeni. Hawa wakasema ni kweli twakubali hivyo, lakini Abu Huraira mwenyewe alipokea hadithi hii alikwenda mwisho akasema, bwana, mimi nainua mikono kwa sababu hawa wanamjua vizuri Mtume kuliko mimi, hawa ni wake zake. Sijui tumeelewana vizuri jamani, tuko pamoja? Lakini sio hivyo tu, wakasema hawa, hii fiili mnaoinukuu ya Aisha radhiallahu anha na hadithi ya Ummi Salama, huenda hili tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamka katika hali hii na anafunga, huenda ni katika hususia yake, ni jambo maalumu kapewa na Mungu kwamba amke vile na wala hamna neno. Kwani hakuna mambo ambayo kwamba ni hususia kwa Mtume peke yake? Si hapo Mtume karuhusiwa kuoa wanawake kadha wa kadha. Mtume kaambiwa wake zake wale ni sisi ni mama zetu. Mtume kaambiwa kwamba hivi, kuna mambo ni hususia yake yeye maalum. Sasa na hili huenda ni lake. Mijadala ni mingi, lakini sasa je, na waulizeni, lililokuwa na tahadhari ni kujisafisha kabla ya alfajiri au ni kuingia alfajiri ukiwa katika hali hiyo? La tahadhari tu, tunazungumza la tahadhari kabla ya alfajiri. Kwa hiyo mwenye umakini na kutaka usalama kabla alfajiri atakoga, atakuwa msafi. Lakini umetokea umeponyokwa, hata uwe dhehebu lolote, nitakwambia umefuata kauli miongoni mwa makauli ya wanaochuoni na uko kwenye nini? Usalama. Umeponyokwa. Lakini shekhe, wewe waona waambiwa adhana ya alfajiri yaadhiniwa na presha saa 11 na dakika 20, wewe saa 11, saa 10 na dakika 55 wewe ndio unatafuta michezo ya kidunia. Hauoni ni mitihani hiyo? Utawahi saa ngapi wewe kwenda kufanya hivi? Leo kidogo wazee hawapo kidogo lugha ila ababu na mudu wewe. Si nimemwambia aje hapa kaogopa. Hilo la ngapi jamani tumetaja? Tumetaja swala la kwanza, ile kafara atakayepotea. Tumetaja swala la pili la nini, kwamba huruhusiwi mpaka akakoge. Sasa hivi tumetaja swala la tatu, tutataja swala la tatu sasa. Mwanamke huyu mtoto wa Hawa na Adam alayhi salam, akiwa katika ile hali yake ya kimaumbile Mwenyezi Mungu alimuumba nayo, kinachoruhusiwa kwa hawa masimba ni vitu gani? Mwanamke akiwa katika ile hali yake ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu, hawa simba hawa wanaruhusiwa vitu gani? Je, wanaruhusiwa kwamba yule mnyama mzima isipokuwa ile sehemu ya ule mdomo ule mnyama ndo hawatoruhusiwa? Au simba anaruhusiwa wapi mpaka hapa? Ukiwa uelewi basi weka kimya hivyo hivyo tu, tulia kimya. Wanawachuoni katika suala hilo wanasema simba anaruhusiwa mwili wote wa yule mnyama. Simba ataruhusiwa mwili wote, hakuna tatizo, isipokuwa ile sehemu ya chakula, yule simba hatokwenda kwenye sehemu ile ya chakula. Hiyo ni kauli ya mwanzo. Kauli ya pili wanasema ataruhusiwa sehemu inayofungwa kikoi mpaka kwenye magoti, kwenye kitovu mpaka kwenye nini? Magoti. Mwanamke akiwa katika hali ile, simba anaruhusiwa kwenye kitovu mpaka kwenye nini? Magoti.
Sehemu kauli ya tatu wanasema anaruhusiwa huyu nini huyu pressure. Haya, sasa tukija katika hizi kauli tatu, kuna kauli inayosema ni baina ya kitovu mpaka kwenye magoti, sehemu nyingine zote hizi ni halali kasoro kitovu mpaka kwenye magoti. Kauli ya pili ni kwamba ni mwili mzima. Kauli ya tatu ni mwili mzima kasoro ile sehemu ya ile ambayo kwamba ni ya chakula. Kauli tatu. Kauli zote hizi Alimamu Al-Qurtubi anasema hii kauli ya mwanzo iliyosema mwili mzima, anasema wa hadha qaulun shadh, ni kauli ambayo kwamba haikubaliki kwa sababu imetoka kwenye malengo kabisa, haikubaliki kwamba mwili mzima wewe waruhusiwa. Yani wanasema japo wao wamestadili na ujumla wa aya fa'tazilu nisa, wakasema kwamba hii kauli hii wa in kana umumu al-aya yaktadhihi fasunna thabita bikhilafihi, sunna iko kinyume cha hivyo. Kauli ya pili ni kwamba kutoka kwenye kitovu mpaka kwenye magoti ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid kilana junub wa kana ya'muruni fa'attaziru fayubashirani wa ana haid. Kwamba Aisha anasema kwamba Mtume alikuwa mimi nikiwa katika hali yangu ile ya kimwezi naoga naye pamoja, lakini ananiamrisha nifunge kitu kinachotoka kwenye maeneo ya hapa mpaka kwenye magoti. Kwa ushahidi huo inaonesha kwamba kwenye maeneo hapa mpaka hapa hatoruhusiwa mtu kufanya michezo yake. Kauli ya tatu ni ile kauli ya Kishafi ambayo inasema kwamba inajuzu mwili mzima kasoro ile sehemu tu, kwa hadithi isna'u kulla shay illa nikah, kwamba mwili mzima isipokuwa nikah. Sasa nauliza, ilikuwa tahadhari ni ipi iliyokuwa na tahadhari? Kwamba ni sehemu yote kasoro sehemu ile maalumu, au ni bora mtu akajiepusha kuanzia hapa kwenye kikoi mpaka kwenye magoti? Bora kujiepusha shekhe. Ni bora mtu akiwa katika hali ya kimwezi kuanzia kwenye hapa kwenye kitovu kunapofungwa kikoi mpaka kwenye magoti, sehemu zile ni marufuku kusogea, kwa hadithi hii ya Aisha tuliiona, na hadithi nyingine kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru nisaahu fawqa al-izar wa hunna huyad, kwamba juu ya kikoi hamna neno, lakini baada ya pale kwenye kikoi haifai. Ni bora ukachukua kauli hii kuliko ukachukua hii kauli ya Kishafi inayosema kwamba yani sehemu zote ni halali isipokuwa ile sehemu iliyokuwa na chakula ndio hutoruhusiwa. Naona hii mada hii kwa leo tutakuwa tumeifunga kwa sababu ina masail mengi na naihofia itatupotezea sana, tutakwenda sana inshallah. Kuanzia kesho Mwenyezi Mungu akituwafikisha, nilipendelea nichukue ile wayasalunaka anil ahilla, lakini nimeona tutapoteza muda. Kuna masail mengi, kuna wayasalunaka an dhil qarnaini hatujamgusa, wayasalunaka anir ruh hatujamgusa, kuna yasalunaka nyingi, yani tumezigusa chache tu. Kwa hiyo inshallah kesho Allah akituwafikisha tutakwenda moja kwa moja katika wayasalunaka anil anfal, kwenda kwenye sura yetu sasa moja kwa moja baada ya kuziona hizi yasalunaka nyingine. Anayotaka mazid zinazoendelea arudi mwenyewe kwenye tafsiri akaziangalie apate faida inshallah. Kwa kesho inshallah biidhnillah tutaanza rasmi yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum inshallah, Mwenyezi Mungu akituwezesha inshallah. Kuna swali lolote kuhusiana na hii mada tuliyozungumza? Ikiwa mtu hajaelewa aniulize kabla sijaifunga darasa. Tuna dakika 5. Mzee Majidi huyo visa imeisha.
Kidogo kuna wale kina mama wanaosuka nywele kirefu alafu akija kuoga akawa anafunua inakuwaje?
Ni hatari. Tahta kulli shahrati janaba, katika kila Nywele kuna nini? Kuna hilo josho. Kwa ni afumue nywele zake ili aweze kukoga katika hali inayotakiwa. Laula sivyo atakuwa hajakoga, anacheza tu. Na haya mambo ndio ya kuyazungumza, watu kwambia shekhe, watu wazungumza mambo haya, wametuletea mambo haya. Sababu sisi ndio walimu kule nyumbani, tufikishe, tueleze kile ulichokielewa. Sababu utakuta, mimi nitawapeni mfano mwanamke, tumezungumza jana kwamba wingi wa hili jambo ni siku kadhaa. Baada ya kupita huu muda wa wingi, ina maana akiona chochote sio kile ambacho kwamba ni cha kujizuia kuswali na kufunga, anatakiwa aswali na afunge baada ya kupita zile siku za nini, za wingi wa ile tulioizungumzia. Siku za wingi zikishapita tu, akiona chochote asihesabu ni ile, sio? Umeelewa? Haya, kuna jingine, huyu mwingine amekoga, baada ya kumaliza kukoga akaswali siku ya kwanza, siku ya pili ikamrejea tena ile, afanya nini shekhe? Safisha, endelea na swala, si ndio? Anaisubiria kwa hii wanaita al-ithaba, ina ahkamu zake, wanaita al-ithaba. Kuna ile intidhar na kuna hii ithaba. Mwalimu Amiri, ya masala mazito sana. Nikwambia katika mlango mzito ni mlango huu wa nini, wa ahkamu hizi hapa, mzito sana. Sasa insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie tuweke walau darsa tu za kuzungumza tukiwa peke yetu, alafu zirushwe. Maana nikizungumza na hivi nikiangalia wengine naangalia chini, nikiangalia huku naangalia hivi, nikiona mzee Fauzi naangalia hivi, na hali nzito kweli kweli, na mpaka nimemaliza salama sijaambiwa kitu, mimi nasema alhamdulillah, kwa sababu yani wamestahimilia wazee kwa kweli, au wanaambiaje? Basi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah. Lakini umuhimu wa haya mambo si mmeona nyie katika sababu nuzul, walikwenda kuuliza kwani ni wanaume au wanawake? Si wanaume. Kwa hiyo na sisi tutakiwa tuyajue ya mambo, sio? Ili tuwe tuwaelekeza yaliyokuwa mazuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.